Bwana mtazamaji, baada ya timbwili ambayo limetokea kati ya NGOSHA na mpenzi wake MELODY, bwana, mengine mengi yamekuja kuibuka, kwani MELODY mwenyewe kupitia kurasa wake wa Instagram ameamua kuja kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Page mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa, kwani hawa bwana ni mmoja kati ya content creator maarufu kabisa Tanzania. Na tukio la MELODY kumtandika NGOSHA bwana limemeke headline kweli kweli. Sasa hapa bwana watu wengi sana wanafuatilia hii habari, na moja kwa moja hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na kile ambacho kimeendelea baada ya pale. Kwa mujibu wa MELODY mwenyewe ameandika kwamba bwana mpenzi, kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari kwamba MELODY ametaja sababu za kugombana na mpenzi wake. Hapa bwana wakaandika kwamba bwana mpenzi wa NGOSHA MELODY Bite ameeleza sababu za kugombana na NGOSHA Alexander hadharani na kuzua taharuki mitandaoni baada ya video hizo kusambaa. MELODY amesema hivi kwamba bwana, kuna wakati nyumba inaweza kuunguzwa na maji ya moto. Ameandika hivyo MELODY kwamba kuna wakati nyumba inaweza ikaunguzwa na maji ya moto. Mwanamke akijitetea huonekana kama vile ana makosa, sina haki ya kuweka mipaka, ameuliza hivyo MELODY. MELODY akaendelea hapa kusema kwamba bwana, mwanaume anaenda kushuti tamthilia, ndani ya tamthilia anaweka mazoea na wanawake, tena sio ya kazi, ya kupigiana simu usiku usiku tena wa manane, tena video call na message zenye maneno ya mapenzi. Je, wewe ungeweza? MELODY amekuja kueleza chanzo cha ugomvi ambao umetokea kati yake yeye na NGOSHA, na moja kwa moja mpaka hapa inaonyesha kwamba bwana, hii ni issue ya mapenzi, mambo ya wivu, sio kwa ubaya, ni jambo la heri tu na ni vitu vya kawaida kabisa katika relationship, na hicho ndicho ambacho amekuja kukiandika hapa MELODY. Na hii inaweza ikawa ina explain kwa sababu katika hizi video ambazo zimeonyesha ugomvi huu ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba NGOSHA bwana alikuwa anakula makwenzi sio ya kawaida, na yeye mwenyewe pia alikuwa tu ametulia kwa sababu alikuwa anashindwa na yeye pia kumbe kumtandika kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba yeye mwenyewe ndiye mwenye kosa. Kwa hiyo hapa bwana MELODY amekuja kuweka vitu bayana, amekuja ku clear the situation kwamba nini ambacho kimepelekea timbwili hilo ku happen, na hiyo ndio sababu. Lakini pia hapa bado hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba bwana, siingilii kazi, lakini kazi isiwe sehemu ya kujeruhi moyo wangu. Hivyo basi nimenyosha mikono juu. Akaendelea kusema kwamba tangu uanze kushuti hiyo tamthilia sababu zimekuwa ni nyingi, kumbe una mambo yako. Usinitafute, usinifate na nakumaindi bila kujua. Mnatetea mnaomaindi bila kujua. Amezungumzia sasa mashabiki ambao wana mind bila kujua vitu msivyovijua. Wewe ungeweza kuvumilia? Ameuliza hivyo MELODY. Kwa hiyo bwana mchongo kumbe ni kufumaniana mambo ya mamessage, ma video call na vitu vingine kama hivyo, ndio sababu ambayo imepelekea hili timbwili li happen kati yake NGOSHA na mpenzi wake MELODY.
Mungu wangu. Dada anabadilisha bwana mwanaume.
Jambo ambalo linaonyesha kwamba huu msamiati wote aliouandika hapa alikuwa anazungumzia suala zima la mapenzi kuisha. Makomedian wenzie bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section. Makomedian pamoja na ma content creator wa mitandao ya kijamii wamekuja hapa kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa ni Mr. Mwanya amesema kwamba bwana baba, usije ukamwacha MELODY, maugomvi huwaga yapo tu. Huyu ni content creator mwingine, comedian maarufu anafahamika kwa jina la Mr. Mwanya, amekuja kumshauri hapa NGOSHA kwamba asije akachana MELODY, kwani ugomvi kwenye mapenzi huwaga upo.
Shafi Brand, comedian mwingine huyu ambaye hivi karibuni naye pia amepitia katika changamoto za mapenzi. Shafi ameandika kwamba bwana, karibu huku chamani, yani yeye yuko single, kwa amemkaribisha NGOSHA naye pia aingie katika chama cha watu single au content creator ambao ni single ambao wametupwa na wapenzi wao kwa sasa. Nadhani mwenzao ni Dulvani. Kawina, content creator mwingine ambaye na yeye pia yuko kwenye mahusiano, bwana huyu jamaa ameoa kabisa. Hapa bwana Kawina amekuja na yeye pia amecomment, ameandika kwamba bwana kaka, ugomvi upo, tuna fix, maisha yanaendelea, huo ndio ukomavu. Ameandika hivyo Kawina. Eliudi amekuja ameuliza hapa bwana, ni kweli? Kidege ameandika kwamba bwana, mpaka umeongea kama Madebe lidai, pole sana kaka. Baada ya kuona kwamba NGOSHA ameongea maneno mengi utazania Madebe lidai mambo ya falsafa imebidi tu jamaa Kidege ampe pole. Kuna huyu hapa Baba Angela, huyu naye pia ni comedian mwingine, na yeye pia amekuja ameandika bwana kaka, shemeji huwa anapaki gari wapi nije? Anko Zala amesema kwamba bwana, ninge comment sema nipo Nigeria. MC Nsena Event anasema kwamba bwana, Mungu awabariki mpate mimba. Kuna mtu ameandika bwana, kila penzi litaonja umauti. Juma Ayo anasema kwamba bwana mzee, mwanamke anakusukumaje vile? Kuna jamaa hapa amekuja amesema kwamba bwana, cha msingi wewe hadi dash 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 and we used to dash dash dash. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, hii bwana itakuwa ni series mpya inaitwa Kete, hakuna ugomvi wowote hapo, promotion tu hiyo wameamua kuileta. Kwa hapo kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba hiki kinachoendelea kati ya NGOSHA na mpenzi wake bwana huenda ikawa ni kiki, na huyu NGOSHA amekuja hapa kuandika katika ukurasa wake wa Instagram mambo ya Kete, sijui Kete imefanyeje, Kete ikibaki kwenye draft, Kete imefanya kitu gani, Kete imeliwa, Kete imeliwa kingi. Bwana hapa wadau wanakuambia bwana, hiyo ni series wanataka kuipromote na kwenda kwa jina hilo hilo la Kete, na ndio maana huyu NGOSHA ametumia kete kete hilo neno mara nyingi katika posti yake. Lakini pia tumepita katika peji ya huyo huyo NGOSHA baada ya kugombana na mpenzi wake, tumecheki hapa tuone, je, amefuta baadhi ya content, amefuta baadhi ya picha. Hakuna picha wala content yeyote ile ambayo amefanya na huyo MELODY ambaye wamegombana kwamba yeye ameifuta, zote zipo bado online. Kwa hiyo hii bwana imeongezea ile chachu au conspiracy ambayo imekuwa ikisambaa mitandaoni kwamba hawa wawili bwana wameamua tu kuwachezea watu kwamba huenda ikawa ni kiki. Ukiwa kama mdau na wewe pia hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tuambie unahisi kwamba ni kiki au ni real hawa waliamua kweli kuzinguana.